Kwa nini unajihukumu? Ndio maandishi hayo makubwa. Kwa nini unajihukumu? Kwa nini unajihukumu? Usijihukumu. Haya, wewe kama ni kweli umeishazaliwa mara ya pili au umeumbwa upya, hupaswi kujihukumu. Wewe kama ni kweli umezaliwa mara ya pili au umeumbwa upya, hupaswi kujihukumu kwa sababu wewe umeishwa fanywa kiumbe kipya. Laana zote na dhambi zote hauna. Kwa nini sasa ujihukumu? Laana zote, dhambi zote hauna. Laana zote maana yake zikiwepo za ukoo wako, zikiwepo za kina bibi, zikiwepo za kina babu, usiyachukue maisha ya mtu kwenye familia yako uyaweke ndani ya moyo wako. Usichukue mjomba staili yake ya maisha na wewe uiweke ndani yako. Usichukue tukio la mtu fulani uliweke ndani ya moyo wako. Unapochukua maisha ya mtu ukayaweka ndani ya moyo wako, maana yake unatembea kwenye upako wa yule mtu. Si umenielewa? Kwa hiyo ndio maana wewe ni kiumbe kipya, staili ya maisha yako ni mengine tofauti kabisa na ya yule. Ndio maana wewe ni special. Tumeelewana eh? Wewe ni special. Usijifananishe na ukoo, usijifananishe na familia. Sema mimi ni special. Sema kwa nguvu, mimi ni special. Mimi ni special. Mimi ni kiumbe kipya. Sema amen. Kwa hiyo sasa unapochukua laana maana yake zote tayari na shetani. Sikiliza, mapepo yale mashetani yanakuja kutumia huo huo muono wako, kutumia huo huo mtazamo wako. Yale mashetani unakuwa umeyapa nafasi. Yale mapepo unakuwa umeyapa nafasi. Wewe jiulize, kwa nini mtoto wa Mungu ameamini vizuri, mwaminifu kwa Mungu kila eneo, iwe sadaka mwaminifu, iwe kwenye maombi mwaminifu, unakuta na mapepo. Maana yake shida sio wale, ni ule ufahamu wake alio nao. Kwa hiyo ndio maana adui wa kwanza ni moyo, adui wa kwanza ni ufahamu. Tumeelewana? Change mind, badilisha ufahamu wako kwa neno la Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo unapo dhambi zote hauna, kwani sasa usijihukumu au mtu asikuhukumu. Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu. Sasa swala kujiuliza, we ni mbuzi? We ni kuku? We ni paka? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya, amekuwa nani? Haya, kama wewe ni mtu umemwamini Yesu, maana yake tayari uko ndani yake, uko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Unapokuwa uko ndani yake, maana yake unakuwa kiumbe kipya. Anakuambia ya kale yamepita, maana yake ya zamani. Je, akili ya mtu inakubaliana na hicho? Inakubaliana na neno? Akili ya mtu inakataa. Inakwambia huwezi ya kale yakapita, kwa sababu lazima ufanyiwe deliverance, lazima ufanyiwe maombi ya ukombozi, kwa sababu wale mapepo unaweza kuona na akili yako inakubali, inaanza kukubaliana hayo mambo. Kwa hiyo ndio maana unamkuta mtu ana matatizo kuanzia mwezi mpaka mwaka unaisha. Kwa nini? Akili yake tayari imeshafundishwa kukataa andiko, haikubaliani na neno. Kubaliana na neno. Waza hivyo kwenye akili yako, wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote ya zamani, matukio yote, mambo yote yaliyofanyika, anza kuona, iambie nafsi yako, nao mimi ni kiumbe kipya, mimi ni Benja mpya, sio wa zamani. Sasa jihubiri wewe mwenyewe ndani ya moyo. Unapokataa maana yake Yale mapepo, mashetani, kwa yanapata nafasi ndani ya moyo wako na yanaweka makao, yanaweka maskani. Badala ya Mungu aweke makao ndani yako, mapepo wanaweka makao ndani yako, mashetani wanaweka makao ndani yako. Nani ambaye alikuwa ameapa nafasi? Ni wewe mwenyewe kupitia moyo wako ulionao. Unaelewa vizuri? Tunaelewana vizuri? Uwe smart kwenye ufahamu wako, uwe smart kwenye moyo wako. Shetani hatapata nafasi, mapepo hatapata nafasi. Shetani mdogo mno, mapepo ni madogo mno. Wewe ni mtu mkubwa kuliko mapepo, kuliko mashetani, kuliko hiyo mizimu. Wala usiogope sijui mizimu ya kina bibi. Usiogope, wale ni wadogo kuliko wewe. Wewe ni wa thamani mbele Mungu akufanya kuwa mkubwa. Sema mimi ni mtu mkubwa kwa sababu nimezaliwa na Mungu, nina asili ya Mungu, niko kama Mungu. Kama mapepo wote wako chini ya utawala wa Mungu, na mimi mapepo wote wako chini ya umiliki yangu na utawala wangu. Sema amen. Hebu soma kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana 5:18. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Katika pendo hamna hofu. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Unaweza kuona, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na nani? Na Mungu. Wewe swali, umezaliwa na Mungu, hujazaliwa na Mungu? Umezaliwa na nani? Na Mungu. Sasa anakuambia hivi, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi. Kama umezaliwa na Mungu, Mungu anajua utendi nini? Dhambi. Ndivyo andiko linavyosema. Chukua andiko ukubaliane nalo. Wewe sema hapana, mimi ni mwanadamu, kwa hiyo lazima nitende dhambi. Kwa hiyo wewe ni mpinga Kristo. Uongo? Ni mpinga Kristo. Neno la Mungu linasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na nani? Na Mungu hatendi dhambi. Ndivyo neno la Mungu linaposema. Wewe unaposema hapana, haiwezekani, mimi naishi hapa duniani, mimi ni mwanadamu, lazima nitende nini? Dhambi. Tena umejipa, umejilazimisha, lazima umejipa na ulazima wa kuitenda. Na Mungu yeye maana yake tayari unakuwa umejitoa, umejitenga naye, umempinga, unakuwa mpinga Kristo. Waraka wa kwanza Yohana 4:1 yasema twajua kuwa pinga Kristo amekwisha kuja duniani, hata sasa wapo. Maana yake upo. Lichukue neno, likubali ndani ya moyo wako. Sasa unapolikubali neno ndani ya moyo wako, maana yake lile neno ndo linakuwa wewe. Yaani wewe ndo unakuwa lile neno.